Mabadiliko ya tabia nchi ni dhana pana ambayo inahusisha mazingira lakini na sekta zingine zote za uchumi. Na mabadiliko ya tabia nchi athari zake zinaathiri sekta zote katika chumi zetu za nchi zinazoendelea, na hakuna sekta ambayo inategemea mali asili ambayo haiathiriki na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni dhana pana ambayo ni zaidi ya mazingira, ni zaidi ya kupanda miti, japokuwa vyote hivi ni vya muhimu sana. Na ndio maana mwaka huu kauli mbiu ya kitaifa ni hifadhi mazingira, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja wa haya masuala mawili ambayo yanakabili uchumi wetu kiujumla. Na kumekuwa na tatizo kubwa katika nchi yetu katika kuhifadhi mazingira. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la ukataji miti, uharibifu wa misitu, lakini shughuli ambazo sio sahihi katika bahari, katika sekta ya uvuvi, lakini pia katika uzalishaji. Kumekuwa na uzalishaji ambao si endelevu. Kwa hiyo kwa namna fulani inazifanya nchi zetu zinakuwa hatarini zaidi wakati ambapo athari za mabadiliko ya tabia nchi zinatokea. Na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni athari ambazo zinatokea katika ulimwengu wote, na hasa zinatokana na uzalishaji mkubwa wa hewa ukaa pamoja na gesi nyingine ambazo zinatengeneza gesi joto duniani na kusababisha kwamba joto linapanda duniani. Na joto likipanda duniani ndio tunapata athari nyingi, ikiwa ni pamoja na milipuko ya magonjwa, ikiwa ni pamoja na mvua zisizotabirika, lakini pia mafuriko na ukame. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Ukiangalia haraka haraka utaona hakuna uhusiano, lakini uhusiano unapokuja pale tunapoangalia athari za ugonjwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa nikianza na swala zima la namna tunavyokabiliana na COVID-19, kiukweli tunashukuru ni kati ya janga ambalo limepata umaarufu na taarifa zake zimeenea kwa haraka katika ngazi zote. Watu wote wanajua kwamba sasa hivi tunakabiliana na janga la COVID-19. Lakini pia vile vile watu wanakufa na kupoteza maisha kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunachofanya kuhusianisha ni kwamba janga la corona litufundishe namna ya kukabiliana na majanga mengine, hasa yale majanga ambayo ni ya muda mrefu na ambayo yana athari kubwa zaidi kama athari za mabadiliko ya tabia nchi. Huo ni uhusiano wa jumla. Uhusiano wa moja kwa moja mwingine ni kwamba katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 kumekuwa na uzalishaji mkubwa wa taka katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, ugonjwa wa virusi vya corona. Kwa hiyo kumekuwa na uzalishaji wa taka ambao unatokana na barakoa, unatokana na chupa ambazo zina hivi visafisha mikono na sabuni. Kumekuwa na wimbi kubwa la utupaji hovyo wa hivi vifaa ambavyo vinachangia kuharibu mazingira na kuchafua mazingira, lakini pia vifaa hivi hasa barakoa ni hatari, ni kati ya taka hatarishi. Tuna taka za aina mbalimbali, lakini hizi ni taka za kitabibu ambazo ni taka hatarishi, na kumekuwa na elimu ndogo sana katika utunzaji wa taka unaotokana na vikinga corona. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa jamii kwamba tunapokabiliana na janga la corona tusisababishe matatizo mengine, hususani kufanya mlipuko wa magonjwa mengine, lakini kuongeza taka. Na kwa nini tunasema corona ina uhusiano na mabadiliko ya tabia nchi? Tunapozalisha taka kwa wingi, hizi taka zikitupwa ovyo zinaziba na kuzuia njia za maji. Kwa hiyo mvua zinaponyesha juu ya kiwango cha wastani, unakuta maji hayaendi na yanasababisha mafuriko na kuleta athari za mafuriko ambazo wote tunazijua. Kwa hiyo taka nyingi zinazozalishwa na vikinga corona Vina uhusiano moja kwa moja na kuongeza na kuchochea kuathiriwa zaidi pale ambapo milipuko ya mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea.
Pia katika kuhakikisha elimu inatolewa katika hata ngazi za watu ambao hatuwezi kuonana kipindi hiki ambacho kuna mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, tunatoa elimu kupitia njia mbalimbali za kimtandao kama WhatsApp, hata kupitia akaunti zetu za Instagram na Twitter ili kuweza kufikia jamii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na mafunzo mbalimbali, tumekuwa na mada tofauti tofauti ambayo inakutanisha watu mbalimbali kutoka Tanzania kwa ujumla, mikoa mbalimbali, ambao tumekuwa tukijadili masuala mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsi gani tunaweza kufanya kwa umoja, na maoni yalikuwa yakitolewa ambayo bado pia tunayafanyia kazi. Pia kuelekea katika hii siku ya mazingira duniani, kama Forum CC tumeandaa challenge tunaita, ambayo katika kusherehekea kutakuwa na hii challenge ambapo tunawakaribisha Watanzania wote waweze kushiriki, hasa vijana, ambapo watakuwa wanaandika ujumbe ambao unaenda sana sana na kauli mbiu ambayo ni uhifadhi wa mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambao wataandika ujumbe kwenye karatasi au boksi, watapiga picha na kututumia, na sisi tutakuwa tukiposti kwenye akaunti zetu mbalimbali, nia kuwashirikisha na messages zifike mbali zaidi, na pia vijana waone umuhimu wa kushiriki katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu wanahusika na mchango wao ni muhimu sana katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tutakuwa na zawadi ambayo tutawapa vyeti na pia tutashiriki nao katika tour ya hapa ndani ya kujifunza mambo mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kwa ujumla.